Mimi si babe wako.
Tusifike hapo.
Hata usiniite babe. Usijaribu.
Babe, unaweza elewa, unaweza sikiza stranger kuniliko.
No, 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 no. Ni stranger amesema ama message amesema? Amesema. Nani ameandika hizo messages? Ni wewe ama stranger? Hmm? Ni wewe ama stranger? Ha? Sina kuongelesha. Ni wewe ama stranger? Hmm? Kutoka saa hii. Kutoka saa hii tunaachana.
Hapana babe.
Yangu na yako imeisha.
Hapana babe. Hapana, nisikize babe.
Imeisha.
Nipe time pia mimi niongee babe, nisikize.
Hakuna time yenye nakupea.
Please.
Hakuna.
Please.
Hakuna time yenye nakupea.
Please. Nisikize tu babe.
After all those years.
Sa mtoto anafaa kumuita bro ama dad.
Imagine hata niita nani? Hmm? Si kila siku nimeshinda tu nikikuuliza kwa maana ya mtoto. Mbona anafanana na babangu? Ha? Si nimeshinda hivyo?
Babe, nisikize kidogo.
Hata hao wengine sijaamini kama ni wangu.
Nisikize pia.
Ah, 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 ah.
Nisikize tafadhali.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Lazima tutaenda.
Hi, saseni.
Lazima tutaenda.
Muko salama?
Uko salama?
Si niwasalimie tu kidogo eh.
Asante.
Nauliza hapa hivi ni njia gani yenye naweza nitoa niende Karen?
Karen. Karen naye
Ama Parklands. Ni yani nishike tu Thika Road.
oh, ushike Thika Road.
Eh.
Itabidi uende hivi mpaka stage ya Santos.
Ah.
Ukienda hivyo utazunguka hiyo barabara itakupeleka mpaka Roysambu. Ukifika Roysambu si uko Thika Road?
Hapo hapo nitakuwa safe.
Eh.
Na unakaa familia?
Ah,
Nakaa mtu tumeonana, lakini najaribu kukumbuka ni wapi inakataa. Wapi tumeonana?
ni kama umeniona nikitembea tembea tu sijai kuona.
Ndio najaribu kukumbuka ni wapi but inakataa ukuja.
Wapi?
Najaribu kukumbuka ni wapi ama nakufananisha. Maybe pia nakufananisha maybe pia.
Maybe unanifananisha.
Ah.
Mm.
Oh, sasa huyu ni mama.
Eh, huyo ni mama.
Oh, na mnakaa fiti.
Thank you.
Mnakaa poa sana. Sasa mi ni mtu wa media by the way. Actually hata ndio ilikuwa imenileta huku leo.
Mm.
Mi ni mtu wa media, nachukuanga news. Nakuja nachangishia watu, tunaongea about social status, about marriages, ndoa, dating, vitu kama hizo in a very simple way.
Mm.
Eh? Like leo niko huku tunaongelea mambo ya ndoa na marriages. Eh? So nikiona mkiwa na mama na appreciate sana. Actually for your information, najua mja notice tuko na kamera pale. Pale hivyo actually hata mnaweza wave tu. So sijui kama mnaweza furahia kunipea just one of your minutes tafadhali tu. Then wa release kwenye mnaenda. Ni show tunafanyia tu hapa actually, hakuna place ingine ati studio nini, ni hapa tu.
Mm. Mm. Okay. Na unajua mimi naogopanga kuonekana kwa picha.
Kuna mahali tuna rush.
Kwa kamera.
Mm.
Hii si mbaya.
Mm.
Hii actually it's a safe space.
Okay.
It's a very safe space. So you should not fear.
Okay. Ni sawa.
Mnaona aje?
Na wewe ni wa channel gani?
Inaitwa Pastor TV. Iko pale YouTube, TikTok, Instagram, huko kwote.
Mm. Okay. Ah, okay, okay.
Sijui kama tunaweza simama tu hapa hivi juu hapa naona gari zinapita, watu ni wengi pia.
Mm. Okay.
Hapa tu, hapa tu, hata si mbali. So hata tukipitia hapa takuwa poa sana.
Mm.
So mimi naitwa Stano. Ni mimi host wa hii show eh. Na mostly tunakujanga hata kuongea tu eh. The real talks zile zenye ziko kwa hapa tuko sawa hapo na ambao tuko poa kabisa.
Okay.
So hata tukikaa hapa najua tutakuwa tunajuana hata Next time hata nikikuja huku maybe mnaweza ni host.
Mm. Mm.
Eh.
Hata nitembee nyumbani ama nyinyi hamkai huku within?
Mm. Tuko huku within.
Oh, mko huku within, eh? Eh, na unaitwa?
Eh. Naitwa Jane.
Oh, Jane, si ukuje hii side.
Yes.
Ndio at least ni msikuwe nikaa katikati yenu.
Thank you. Mm.
Ndio niweze kuuliza maswali naye.
Mm.
Naitwa Victor.
Oh, Victor. Oh, Victor and Jane.
Mm.
Eh, na you guys have so awesome names, eh?
Yes.
Mhm.
So hii ni ndoa ama ni dating?
Ah, ni ndoa.
Ndoa
Ndoa.
Mm.
Mm.
ya miaka ngapi?
Miaka 8.
Ah, hey, hey. I didn't expect.
Mm.
Nilikuwa na expect mniambie tatu,
Mm.
Na ah.
mbili. Ah.
Tumekaa.
Tumekaa.
Ah.
Mm.
Tumekomaa.
Na watoto?
Watoto tuko na watoto watatu.
Oh, watatu.
Mm.
Eh.
Eh, pia mnakimbiza hiyo syllabus sasa hivi.
Hatulali.
Ah, kujituma kujituma. Eh?
Mm.
Mm.
Kuendeleza kazi ya Mungu.
Si ndio?
Oh, wow.
Eh, tujaze
So,
Nyinyi ndio mnahubiringi hizo.
dunia.
by the way tunasemanga watu
Ah.
Mm.
Mm.
wajitume.
Mm.
Sasa mlipatanaje?
Mm.
Kwa sababu nataka kujua watu wazuri kama nyinyi hupatana wapi?
Ah, hii yetu
Eh.
tulipatana kwa sport.
Oh.
Mm.
Aha.
Nilikuwa mchezaji, yeye alikuwa shabiki.
Ah. Oh.
Mm.
Ulikuwa unacheza game gani?
Futa.
Oh, futa.
Mm.
Ah, wow. Akafunga bao ukaona huyu.
Atafunga hadi huku nje.
Ukaona pia huko atapiga mashoti.
Mm.
Mhm.
Oh, wow.
Mm.
So, ni wewe ulikuwa interested na yeye ama ni yeye alikuwa interested na yeye?
Ni mimi.
Eh? Ni wewe? Ni wewe ulikuwa interested na yeye?
Mm.
Kwa nini alikuambia ama nini alifanya?
Eh.
Ama ni nini uliona?
Alinibamba tu nikiwatch game.
Ah. Ah, venye anafunga.
Eh. Eh.
Ama nini uliona kwa game?
Ako fine.
Ah.
Mm.
Oh, wow.
Eh.
Ukamuapproach ama akakuapproach?
Nilimchokoza chokoza.
Ah.
Eh,
Ukingoja atupe.
mimi mamistari.
Oh. Hey. Na yeye hakuangusha.
Eh. Naye akuangusha pia, naye nikaa alikuwa anagojea.
So in short akaingia box.
Mhm.
Ah. Wow. Nini nilikufurahisha na huyu dem?
Mm.
Si hata wewe unaona tu.
Na mahali nao unajua mali ya wenyewe.
Mm? Mali safi naye ukiona.
Mali ya wenyewe nikiona nafaa kufunga.
Mm.
Nafaa nafunga macho.
Si ndio?
Mm.
Hey.
Mm.
So if there is one thing you like about this man, eh?
Mm.
What is it? Sasa kwa ndoa, unajua ile dating sometimes kudanganya mtu. Kwa sasa ukikuwa kwa ndoa at least unakuanga na the real picture ya mtu.
Mm. Ya ule mtu.
Mm.
Mm.
Nini ukufurahisha sana na yeye?
Kwake ni mhumble.
Mm. Ah.
Mm.
Anakuwa humble by the way, anakaa unakaa by the way.
Mm.
Ah.
Mm.
Aha, nini ingine?
Size.
Oh.
Mm.
Size ya nini? Unajua ni vizuri tukua specific.
Ni kweli. Eh.
Eh?
Mm.
Eh.
Size ya mwili.
Oh, wow, wow.
Eh.
You love tall, dark and handsome.
Mhm.
Ah, wow.
Hapo sasa.
Ah. Of course niko sure hukuingia hii box ati kimaembe maembe tu.
Hapana.
Kuna zile zenye uliona huyu she can make a good wife.
Ah, mara ya kwanza nilimuona kwingine.
Mm. Ah.
Sasa nikasema one day hata nilikuwa natuma rafiki yake.
Uh-huh. Oh.
Na rafiki yake kumbe hakuwa anafika.
Mm.
Alikuwa na intention yake. Eh.
Oh, rafiki yake ni alikuwa anataka akutake.
Eh.
Oh.
Sasa ilibidi, sasa wakati tulipatana na yeye akajaribu kujoke kidogo.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Mimi nikasema ah, hapa si hata kuku ukitaka kushika unarushia mahindi.
Mm. Lazima.
Mm.
Ah, nilirusha mahindi kidogo kidogo hata tu kudate.
Ah. Ah.
Ah,
Akakuja.
actually nilioa nikiwa shule.
Ah.
Eh.
Hey. Ni nini wewe?
Kama namalizia.
Ni nini wewe na wewe kwani hata kama nikupenda mtu si mtu uringa kidogo. Eh, si mtu uringa kidogo.
Ah, mimi nilisema hii unajua ukiacha nje wengine wanaona.
Eh. Eh. Eh, wengine nao wataona.
Na naweza pata mtu amenitangulia.
Lazima utapata kumbe mwana si wako.
Mm. Ah, nikasema hii wacha ikuwe ndani.
Eh. Ah.
Ah.
Tunaona kumbe hapa mambo ni segemnege. Yeah.
Mm.
Oh wow. But I hope he loves you.
Mm.
Unajua watu wengine atasema huyo dem ni alikuwa anapenda huyo boy.
Mm.
Oh, sijui nini. Yani story tu mingi, si ndio?
Mm.
But now I wish you all the best. I hope to meet you guys in the next years. Mkiwa sasa na wajukuu.
Mm. Na wajukuu wetu.
Yeah, si ndio? Sasa mkiwa wazee nyinyi, mambo mingi hamtaki.
Eh. Mm.
Si ndio?
Eh.
Sasa hapa hivi niko na zawadi kidogo
Mm.
Mm.
yenye leo napeana huko. Although si zawadi kidogo, niko na 30K, eh?
Mhm.
Mm.
30,000. But hii pesa inakuja na some, naitwa naweza sema nini? Inakuja na some masharti.
Mhm.
Na masharti ni rahisi. Ya kwanza, lazima mkuwe loyal to each other.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ya pili, both of you. Ya kwanza lazima mkuwe loyal to each other, ya pili both of you.
Mm. Mm.
Yeah.
We are loyal to each other.
You guys are loyal to each other.
Yes.
Mm.
Ah.
Mm.
And we love each other.
Ah.
Yes.
You can prove it.
Yes.
How? Can I give you away venye uta prove?
Give.
Haya, nataka
Mm.
Mm.
simu yako tuangalie na yeye, na we yako tuangalie na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Quick fast, haraka haraka.
Okay.
Si ndio?
Mm.
Ah, that is simple.
Eh, nipe pia yako nikae nayo. Si ndio? Naona kwanza yako hata ulikuwa umeificha kabisa. Wacha nianze na huyu mwenye already hata ashatoa yake.
Mm.
Niwekee password. Tuangalie tuone.
Mm.
Shaimpata by the way.
Sijai.
Hujawahi?
Sijai.
Unajua hata mshuku ile unamshuku nini nini?
Mm-mm.
Ah, mara ya mwisho uliguza ni lini?
Simu yake nashindanga nayo.
Ah.
Akitokea job.
Mm.
Mm.
Hii hata kazi yake niko sure itakuwa rahisi kwa sababu kama nashindana nao niko sure una delete.
Na
Hapana. Hauja delete.
Hata message ikiingia siendi ananisomeanga.
Naona hata wengi hapa hivi ni wanaume, si ndio? Ma kuna mtu hapa hivi mwenye haujui.
Najua.
Unawajua wote.
Mm.
Haya, wacha tuingie messages eh. Pia tuone kwa messages kuna nani, si ndio?
Mm.
Eh, ndio tujue who is here. Si ndio?
Mm.
Eh, huko nao sioni maneno. Hii hata wacha hata niishi. Niache kushinda niki waste time hapo. Haya, niangalie hii pia. Niangalie nione what is here. Si ndio?
Mm.
Mm. Hii yako kuna kitu ambayo tunaweza ona.
Mm.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Diana Rose. Diana Rose ni nani? Ni mtu unapigia pigia Diana Rose sana. Eh? Huyu Diana Rose ni nani?
Da Rose ni rafiki yangu.
Mm.
Mm.
Oh, unajua siku hizi mambo ni mingi. Kumbe unaweza kuwa unagongewa na dem, hata sio kuongewa tu, kuongewa na dem.
Na sijui eh?
Siku hizi mambo ni mingi.
Enyewe hata siku hizi umejua mademu wanagongeana.
Ya vibaya sana. Eh, upate kumbe wewe una expect tupate hapa Omondi.
Eh, kumbe ni Diana.
Kumbe ni Diana Rose. Haya, funny thing by the way ndio hii.
Eh?
Naona hapa hivi anamwandikia hi, wacha ni kutext tabia akienda. Hii ni kwa messages.
Mm. Mhm.
Na hii actually ni leo saa 5 na dakika 44. Who is this? Mwenye uko uncomfortable ukuongea naye huyu akiwa.
Hebu scroll kidogo.
Ni hiyo message moja tu kwa messages.
Ni moja tu.
Nani? Eh? Kwa simu yako kuna Truecaller?
Hebu eh?
Kwa simu yako kuna Truecaller?
Eh. Eh.
Hebu.
Hebu sema namba.
Namba 0748.
Mm.
Mhm.
Inaleta Ben.
Mhm.
Ben.
Hebu mwisho. Ben nani? Hebu. Ben nani?
Ben Madhenge.
Nani?
Ni hiyo tu.
Wewe umeweka mbaya, hebu. Mhm. Mhm. 0748.
Mm.
Hebu weka hii 07 48. Hapa ndipo ulikuwa umekosa. Ndio hii. Dad in law, dad nani?
Dad in law.
Dad nani?
Ni babangu.
Hii si ni Truecaller.
Eh.
Hebu kwani hujasave namba yake? I don't have this number.
Ah. Ah, si namba yake ndio hii.
Ko?
Ni Truecaller ina save hivyo.
Oh, hii kona hii yenye, hebu namba ya, hebu kidogo.
Na
Oh, hii iko na +254 yenye umesave. Na yenye tumeweka ni 07.
ni 07.
Oh, ni nani? Ni babako?
Ni babangu. Hii ni namba ya babangu.
Hebu. Hakuna messages zingine. Hebu nisaidie na anti-delete. Anti-delete tafadhali. Kuna kitu kwani? Mbona umefuta messages? Anti-delete. Sawa. Mbona umefuta messages? Ha? Na mbona umemsave Diana Rose? Ha? Ai, mbona umesave Diana Rose? Eh?
Jane.
Kuna kitu inaendelea? Hiyo simu tukirudisha messages zinasema nini?
Jane.
Eh? Kuna kitu inaendelea? Kuna kitu? Eh?
Jane.
Yes.
Kuna kitu inaendelea?
Ni nini inaendelea kati yako na babangu?
Najua messages zitaletwa tu saa hii saa hii.
Hmm?
Eh.
Jane.
Yes.
Ni nini inaendelea kati yako na babangu? You are cheating on me with my father.
Wacha tuache kuassume maybe I cheat. Wacha messages zikuje. Mbona umezidelete? Hmm? Mbona umedelete? Ha?
Mm.
Eh. We. We. We.
My dad. Hebu tuendelee kama kuna zingine tuone.
Wacha nini, wacha simu ikuje. Tuone message yenye zile. Umetoa messages? Eh. Hey. Hey. Hey, hey, hey. Hebu kuja usome. Hey. Hey. Unaona hapa, huyu ni alimwandikia. Mtoto wako hapa hivi anashinda akinisumbua. I think ana crave for some snacks. Pia akamwandikia akamwambia no problem, at least he is at least 2 years anaweza jua kujitambua. Huyu akamwambia you know the other day the dad, mtoto wako sasa wewe, the dad akaweka mtoto wako kwa into brackets was saying huu mtoto hufanana na wewe sana. Aha. Nikamwambia obvious lazima mtoto afanane pia na babu yake. Haya, huyu akarudisha akamwandikia aje, that's not problem. Unahitaji ngapi nikutumia? Huyu akamwambia I think just kama last time 5K itakuwa enough. Huyu akamwambia we make sure nikikutumia umedelete hizo messages. I don't want in any way akuja kujua hako ka last born ni kamtoto kangu atakaita aje. Aha, huyu akamwambia don't mind babe. By the way, why is it that siku hizi unanitupa sana? Huyu akamwandikia you know the last time you were almost caught in that house. Ukiwa umeniambia ameenda kazi Rwanda. Aha. Yeye akamwambia yes, hata mimi alikuwa amenichanganya. But you know the good thing, your son ni kama mwenda wazimu, hawezi notice anything. Hey, wait. So the last born is not your kid, it is your father's. Hey! I know.
Jane.
Yes.
Jane, what is going on?
Yes.
Director. Bla. Bla, bla, bla kabisa.
What is going on?
Director.
What is going on between you?
The bla wapite. What's not happening?
Lazima tublae kwa sababu ya watoto wanapita.
Ya watoto.
What's not happening kwa hii simu? Yeah?
Nini inaendelea? Jane, nini inaendelea?
Yes.
We?
Si ni ukweli yenye naona hapa? Hmm? Si ni ukweli? Jane, si ni ukweli yenye naona hapa? You are cheating me with my dad. Hmm? Hmm? You are cheating on me. Why are you doing this? Chochote nimekufanyia. Hmm? Si nilikupeleka shule ukafanya kosi yako kumaliza. Nikapeleka ndugu yako shule akamaliza. Ha? Nikachukua dada yako sahi yako form 4. Si ni kweli? Nyumba nimejengea mama yako. After all that, you end up dating my dad. My own dad. Mpaka mkazaa na yeye mtoto. Hmm? Hiyo ni maisha gani? Are you my mom? Or my wife? I trusted you. Hmm? I trusted you. I do everything for you. Kuna kitu sijakufanyia? Ha? Kuna kitu sijakufanyia? Mbona unafanya hivi? Hmm? Mbona unanifanyia hivi? Kusema tu ukweli. Mbona unanifanyia hivi? Si uongee? Mbona unafanya hivi? Jane, ni nini inaendelea?
Yes.
Niongeleshe. You mean you are dating my dad? Hmm? You mean you are dating my dad? Si ni ukweli chenye inaendelea? Am I talking to you? Hmm? Jane, am I talking? Nini sijakufanyia? Ni nini sijafanyia familia yako? Bro, just imagine. Huu msichana, watoto wao wote, yeye ndio first born. Watoto wao wote nimewasomesha.
But si hata angecheat na mtu mwingine.
Anaenda hapa na cheat na baba yangu. Just imagine, baba yangu mzazi. Sasa nitamuita my mom ama my wife. Hmm? Hii penye naona penye tumefika saa hii, hmm? Tunaachana.
Hapana babe, usifike hapo.
Mimi si bebu wako, bebu wako ni my dad. Mimi si bebu wako.
Usifike hapo.
Hata usiniite babe. Usijaribu.
Babe, unaweza elewa, unaweza sikiza stranger kuniliko.
No, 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 no. Ni stranger amesema ama message amesema? Amesema. Nani ameandika hizo messages? Ni wewe ama stranger? Hmm? Ni wewe ama stranger? Ha? Sina kuongelesha. Ni wewe ama stranger? Hmm? Kutoka saa hii. Kutoka saa hii tunaachana.
Hapana babe.
Yangu na yako imeisha.
Hapana babe. Hapana, nisikize babe.
Imeisha.
Nipe time pia mimi niongee babe, nisikize.
Hakuna time yenye nakupea.
Please.
Hakuna.
Please.
Hakuna time yenye nakupea.
Please. Nisikize tu babe.
After all those years.
Sa mtoto anafaa kumuita bro ama dad.
Imagine hata niita nani? Hmm? Si kila siku nimeshinda tu nikikuuliza kwa maana mtoto. Mbona anafanana na babangu? Ha? Si nimeshinda hivyo?
Babe, nisikize kidogo.
Hata hao wengine sijaamini kama ni wangu.
Nisikize pia. Nisikize tafadhali.
Yangu na yako is either uende choose uishi na babangu
Hapana.
ama uende kwenyu. Hivyo tu.
Nakaa kwako.
Yangu na wewe done.
Hapana.
Hakuna kitu tutaongelea hapo.
Hapana Victor, nisikize. Tafadhali Victor.
Hakuna, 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 hakuna.
Tafadhali Victor, nisikize.
Hata hakuna haja ya kuenda DNA, moja isha prove.
Nisikize.
Kumaanisha hata watoto wote, wote watatu, wawili wengine si wangu.
Ni wako.
Hmm? Ni nini sijakufanyia? Hmm? Si kwanza nilikufungulia biashara ukaangusha. Si uliangusha? Hmm? Nikaamusha tena. Hmm? Si ni hivyo? Nikakuja nikakufungulia salon. Nikafungua cosmetic kando yake. Si ukaangusha yote? Na mama yako. Bado nimerudi tu nyuma. Hmm? Watoto wako, watoto wenu wote nimewasomesha. Mpaka mmoja sasa ako form 4. Hmm? Wakati babako alikuwa mgonjwa, nani alituma pesa? Hmm?
Ni wewe.
Ni ama ni babake?
Nani alituma pesa? Si ni mimi?
Eh.
Na mbona unanifanyia hivyo? Hmm? Nini sijai kufanyia? It is over. It is over.
Nipe tena Victor ni explain.
Una explain nini? Ni nini iko hapa?
Nipe chance ni explain.
Ni nini iko hapa?
Nipe chance ni explain.
Nimekupea chance ya mwaka ngapi? Ha? Nimekupea chance ya mwaka ngapi? Hebu niambie. At long last you end up with my dad. Huh? Ni mimi nimesema? Ha? Ni mimi nimesema nikitoka hapa nifike kwa nyumba nipate kaa ushatangulia.
Hapana. Ah ah. Hapana.
Unanielewa?
Hapana.
Nipate kaa ushatangulia na kila kitu, hata mtoto nisipate.
Hapana. Ah ah, Victor. Ah ah, Victor, isifike hapo. Isifike hapo Victor.
Hata mende yako nisipate kwa nyumba.
Isifike hapo. Isifike hapo.
Ah, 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 ah.
Nda explain.
Uta explain nini?
Nda explain.
Nini?
Nda explain.
Wacha kuniguza. Wacha kuniguza. Yangu na yako
Nda explain.
imeisha.
Nda explain Victor, please.
Ah, ah, ah.
Please.
Hapana.
Victor, please. Nda explain.
Una explain nini?
Nda explain.
Nini?
Tusifikishane hapo.
Tushafika.
Ah ah.
This is the end.
Ah ah.
Nilikupenda lakini uliona upende baba yangu kuniliko. Si ni kweli?
Ah ah.
Ha?
Ah ah.
Imeisha.
Ah ah, Victor.
Jane, imeisha.
Ah ah.
Hapana.
Ah ah.
Wacha kunigusa.
Ah ah, Victor.
Ah, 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 ah.
Ah ah.
Ah, ah. Mimi yangu na yako imefanya nini?
Lakini hapo
Imeisha.
hapo nao umemfanyia vibaya.
Ah ah.
Hapana, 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 hapana.
Ah ah. Ah ah, Victor.
Hapana.
Hapana Victor. Tuongee.
Hapana.
Tuongee.
Tunaongea nini?
Tuongee.
Tunaongea nini?
Nda explain.
Tuna explain nini? Si hata simu, hii simu ni yangu nilikununulia. Hata uipati.
Hapana Victor.
Hata uipati.
Hapana.
Ah ah, achana mimi. Sawa? Na nisikupate kwa hiyo nyumba.
Ah ah.
Yangu na yako Ah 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 ah.
Victor. Victor.
Achana na mimi.
Ona sasa umeniharibia boma.
But mbona babake?
Hiyo 30K basi usinipea nikaanze maisha.
Tukaanza maisha.
Amesha kasirika ameenda, tumeachana hivyo.
We.
Victor. Victor.
Tiapewa 30K akaanza maisha. We, ati apewe 30K akaanza maisha. We, we, we. Hiyo nao ni mbaya kai. Babake. Shit. Walala. Anasema ati apewe hiyo 30K akaanze maisha.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome.
Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on Forex markets.